Uno munsi ndaguhaye ubugabo bwanje, uburozi bwose nahora nkoresha ndabuguhaye. Jewe ubu ndashaje, nta nguvu ngifise, ndi umutama. Ugende ukore aka kazi usayidira abantu bose bagowe bafise ingorane, uwo ari we wese azoza kuririra afise ingorane umufashe. Ndaguhaye ubugabo bwanje, jewe ndi umutama ndashaje, nta nguvu ngifise.
Hodi. Hodi.
Ni bahati mapema mapema, mtoto mzuri. Karibu dada.
Bila shaka wewe ni Mzee Juma.
Ndio mimi.
Sawa, nimeelekezwa kwamba unauza shamba.
Shamba? Hapana. Acha kuniigizia bana. Mimi nikahisi pengine umesikia taarifa zangu hapa kijijini. Mimi ndo handsome boy niliyezeeka, nikajua labda umenielewa. Umekuja kueleza hisia zako afu unaniambia masuala ya shamba tena. Naomba tu niambie ukweli. Shida yako nini?
Hebu subirieni kwanza jamani. Najua hapa tunaendaenda tu, ila mimi kuna kitu sikielewi yani. Mara ya kwanza nilikutana na wewe, lakini kwa sasa tumekutana tena na sisteri. Sasa nataka niwajue kiundani zaidi. Nyinyi ni kina nani na mwenyeji wenu ni nani? Maana yake unapoenda sehemu ni lazima pawe na mwenyeji, huwezi kwenda tu kichwa kichwa. Sasa naombeni mnieleze nyinyi ni kina nani na mnatoka wapi?
Iko hivi, mimi nimekuja kwa niaba ya yule mwekezaji ulioongea naye kuhusu biashara. Kwa hiyo yeye hayupo, amepata dharura, amesafiri kidogo. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kuangalia hilo shamba na then tufanye biashara.
Yaani mwekezaji niliyezungumza naye wewe ndo kakuagiza uje kununua hili shamba.
Ndio.
Je, nitaamini vipi?
Utaamini tu, wewe cha msingi nipeleke kwenye hiyo shamba tukaangalie tufanye biashara.
Ha? Yaani kwa muonekano wako wewe unavyoonekana hivyo. Hivyo unafikiri shamba linanunuliwa 200? Lile ni pesa ndefu, sio kama vile unavyofikiria wewe. Acha utani.
Kaka, unafanya biashara ama ufanye biashara? Naelewa kitu kimoja.
Lakini naweza nikaleta utani kweli akawa ndo mnunuzi. Basi sawa, ngoja nikupeleke shambani ukapaangalie. Lakini sasa kama utaleta ujinga, kama umeniletea upumbavu, shingo yako itakuwa halali yangu. Sasa kabla tujaondoka, ngoja nimwite mke wangu ili nimwage, twende tukaangalie ile shamba. Mke wangu, baby! Kwa ametoka kidogo shambani huko, lakini sio hata mbaya tukiondoka, maana kuna kazi kidogo ya kusimamia vibarua nilimuelekeza, pengine atakuwa ameenda kuifanya hiyo kazi. Unajua mimi nafuga na mashamba, mimi ni tajiri hapa kijijini, usinione hivi. Tuondoke.
Odi. Odi.
Karibu. Oh, karibu kijana.
Za saizi dada.
Salama, habari yako?
Sasa. Samani namuulizia Nurati, sijui nimemkuta.
Dadangu, kama kweli umedhamiria kununua hili shamba, kama jinsi unavyoona shamba langu linaanzia hapa, linaenda mpaka kule. Unaona huo mwembe huo? Shamba langu linaishia hivi kwa urefu, linakata kona hivi, nenda tena mpaka kwenye ule mti pale, njoo hivi. Na labda tu nikwambie kitu kimoja, kwa eneo la hapa nyumbani kuna sehemu wamelimalima mboga hapa, sitauza kwa sababu hapa wanaishi wadogo zangu, ila sehemu nyingine iliyobaki yote nitakuuzia. Nadhani hili shamba lina zaidi ya ekari 3, kwa hiyo nadhani milioni 10 zinatosha. Kama utakuwepo nazo nikuachie hili shamba.
Ah, Nurata hayupo, ana muda mrefu yupo hapa nyumbani.
Ah, ana muda mrefu. Basi sawa. Wewe ni nani yake? Maana najua wazazi wake walishafariki na hilo swala nalijua. So wewe ni kama nani yake?
Mimi ni shangazi yake.
Ah, shangazi yake. Basi sawa, mimi nilikuja kumcheki maana kuna kazi aliniambia, mimi ni mwalimu hapo. Kuna kazi aliniambia, kuna hizi kazi za shule za kujitolea. Sasa ile kazi ilikuwa imeshanyooka. Nikaona nije nimcheki hapa. Umeona?
Sawa, akifika tu nitampatia taarifa zako.
Basi haina shida. Wewe akija mwambie tu Mwalimu Chiza alikuja. Ananifahamu kwa jina hilo.
Haya, karibu tena.
Ah, asante.
Nauza milioni 10. Sawa, haina shida.
Ah, wow. Basi nimefurahi kutokuwa na maneno mengi. Mimi nilijua labda Mswahili Swahili. Sasa tufanye kitu kimoja, naomba tulipane basi hizo pesa.
Siwezi kukabidhi pesa bila mashahidi.
Ha, kwani una wasiwasi gani? Mimi ili eneo ni la kwangu na hapa ni kijijini kwetu hapa, kwani kuna shida gani? Situmalizane tu, nipe pesa mimi niondoke.
Kuwa la kwako sio tatizo. Ishu ni kwamba kuuziana mali bila mashahidi huwa sio vizuri na sio kawaida. Huo ni utapeli.
Basi nisubiri niwafuate wazee. Ha, Latifa
We dada, kama unayapenda maisha yako kimbia upesi sana.
mdogo wangu, nini hiki?
Kaka, nilikwambia usiliuze hili shamba, lakini kwa kuwa umeshindwa kunisikiliza mimi mdogo wako, ngoja nifanye maamuzi ninayoona ni sahihi.
Yaani sitaki kuamini. Yaani kumbe siku zote tunaishi, wewe mdogo wangu, kumbe wewe ni mchawi.
Naona unaendelea kuzidi kunifokea kwenye shamba langu. Naomba uondoke upesi sana.
Wow, mashallah. Hivi Mungu kajuaje kama nina uthongo na wanawake? Ah, kanishushia chombo kilichonona. Ila usije ukawa ni mtego. Huu sio mtego wa Latifa kweli? Ngoja nimfuate shehe. Najua hata chakula kabla ya kukila huwa kinaombewa. Ngoja nimfuate aje ashushe faya yake hapa shehe, ili chakula kinone, kisha nikiingize ndani Nijipakulie kwa kujinafasi. Ngoja niende.
Hey, ustazi.
Karibu Mr. Chuma.
Asante. Asalamu alaykum ustazi.
Wa alaikum salam.
Sasa ustazi, nimekuja kwako. Kwangu kuna mtu kadondoka ghafla tu. We! Yule mtu aongei, apumui, sijui kafa. Imenishangaza. Nikaona msaada mkubwa upo kwako. Kwa hiyo nikaona nije hapa hapa. Nashukuru nimekukuta. Tunaweza kuongozana ukamwangalie huyo mtu, maana wewe nakujua toka zamani, ni mtaalamu wa kukagua maiti, kuziombea.
Sawa, tunaweza tukaongozana. Mimi mwenyewe umenikuta hapa namalizia kumwombea dua ndugu yangu. Hivyo tunaweza kuondoka.
Huyu mtu hajaoza tu miaka yote hiyo.
Nakupenda wewe, nakuhitaji wewe, nakupenda wewe.
Purchase your tracks today.
Mapenzi ya moyoni yanasomeka hadi machoni. Rafiki Simoni asikutege huyu shetani. Nitaleta ng'ombe kwa zizi, nipeleke Singida kwa bibi. Moyo nakirisha kukabidhi, usijali wendo mahabibi. Kupendana kuna raha yake, tunaenda na mme na mke.
Purchase your tracks today.
Ile ahadi usigeuke, uikumbuke, acha mabaya wayatamke, setu na mabawa tuje yaruke, wenye wivu wafe wasifufuke, na maneno yao tuje
Purchase your tracks today.